Mheshimiwa Nyamita.
Asante sana Majority Leader. Watu wa Nyandarua hamjambo? Hebu mnisalimie namna hii. Unajua huyu anafikiria mimi nashika Kikuyu kidogo kidogo. Niko na watu wengine wananipatianga tuition kidogo kidogo, sitakwambia ni nani. Nimegundua mnasema nyinyi sio wa Mount Kenya, ati nyinyi ni watu ya Aberdares. Hiyo nimesikia hapa leo. Asante sana kunialika. Leo ile imenileta hapa, nimekuja kushuhudia jinsi viongozi wa Mount Kenya wanaungana, wanafanya mambo yao ya maendeleo. Sasa leo mimi nimekuja kusoma, ndio nikirudi kule kwetu pia mimi naungana watu wetu, tunaendelea kwenda kule mbele. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimekuja kuwapatia siri na niwapatie tools ya upinzani. Unaelewana? Kwa sababu nyinyi mnaendelea kupinga serikali lakini hamjui upinzani. Sasa mimi nataka kuambia vile mkitaka maandamano nawaambia vile mtafanya. Halo? Kama mnataka maandamano mimi nitawaambia vile mnafaa. Kama mnataka kupinga serikali mimi nataka kuambia vile mnafanya, si ndio? Then ya tatu mimi niwaambie ile mtapata baada ya hiyo. Juzi nilikuwa na majority leader nikamweleza tukiwa kule Githunguri. Mimi sasa nafanya bunge, hii ni muhula wangu wa pili. Wakati nilikuwa nasoma, mimi natoka kule Migori kwa Wajaluo. Wakati mimi nilikuwa nasoma, nchi hii walikuwa nasema wale wasomi zaidi walikuwa ni watu gani? Walikuwa watu gani? Walikuwa ni Wajaluo. Ukitaka injinia mzuri alikuwa ni nani? Ukitaka daktari mzuri alikuwa ni nani? Yaani ile mambo mzuri yote. Sasa sisi tukienda shule tulikuwa tunajua sisi tunaenda kusoma, ile kazi mzuri yote sisi tunapata. Tukaingia mambo ya upinzani. Watu wetu walikuwa kwa serikali, senior positions hapa na pale, hapa na pale. Wale kidogo walikuwa wanajua biashara, walikuwa wanafanya biashara, wanapata kwa serikali hapa kidogo hapa na pale, walikuwa na kakitu. Kampuni zetu kama zile za sukari zilikuwa zina, kama mimi nimeenda shule kwa mambo ya kampuni ya sukari zilikuwa zinafanya. Hiyo wakati tulikuwa na viwanda kidogo kidogo zilikuwa zinafanya. Tukaingia mambo ya upinzani. Leo mimi nitawaambia, mniambie Nyandarua iko wapi, nitaoda tipa ya kubeba mawe niwaletee huko. Tukaanza kutupa mawe, tukaanza kutusi viongozi, tukaanza kuleta shida. Ikawa hivyo, mnanisikiza? Leo hii, hiyo wakati tulikuwa tunaenda shule, wale ambao wako hapa wameenda University of the Days, wakati ya graduation, wakianza jina ya Ogola Otieno, ulikuwa unangoja 2 hours kwa university. Wakianza jina O, ulikuwa unangoja, unasubiri. Hata unaweza enda ufanye kazi nyingine urudi bado, kwa sababu bado watakuwa wanaendelea. Sisi sasa tukagundua kama sisi kule Migori tuko na university inaitwa Rongo. Wakati ya uchaguzi ya student leadership lazima kutoke kule vurugu. Tunashindwa hii vurugu ni ya nini? Tukienda pale tunaambiwa hapana, ule anataka kuchaguliwa chairman si wa kutoka hapa, ni wa kutoka kwingine. Tunasema hapana, lakini si mjimuungane. Wanahesabu idadi ya watoto wetu wale wako university hiyo imerudi chini. Siku hizi graduation wakienda kusoma ile list, idadi imepungua. Tukaangalia miradi yetu, viwanda zetu zote zikaanguka, barabara zikaanguka. Nilikuwa naona watu wengine wanacheka ati president ameenda kufungua stima transformer moja. Sisi hata hiyo moja ukipeana kwa constituency utapewa ng'ombe. Ni ukweli, kwa sababu hapo ndio imetufikisha hii mambo ya kupinga. Hapo ndio imetuleta. Sasa hii sisi tumegundua siri. Tangu tuingie, hasa msimu huu wa President William Ruto, ametupatia waziri wawili.
Na ametukubalia ya kuwa pia sisi tunakaa pamoja. Anakuja kule kwetu, tunaona stima inaanza kuunganishwa, tunaona barabara inaanza kuunganishwa. Mimi nimekuja kuambia watu wa Nyandarua, kama mtaki mtutokee sisi kidogo, sisi tuingie. No, mimi hiyo ndio nimekuja kuambia, mtucreatie space kidogo. Sasa hii mimi nikitaka kitu naenda kwa ofisi ya huyu jamaa,